Pole zangu za dhati. Kwanza kabisa, Bwana Spika, ningependa kuwapa pole zangu za dhati wale wanabunge ambao walishikwa na hii serikali ya wahalifu. Bwana Mjukuu alishikwa bila hatia, hatia yake ni kutetea wanyonge. Kuna rafiki yangu mwingine pia hapa ameachiliwa leo na hii serikali bandia. Mimi nitaongea kwa kifupi kwa sababu mimi nina imani hii serikali tunang'oa, na wale bado wanashuku ni wale bado walibaki Misri. Sisi tuko barabarani, tunajua tutafika Kanani. Saa zingine mimi nakuwa na raha tele moyoni nikikumbuka ya kwamba mimi naitwa Alphonse Ogonda ambaye ni Jaluo. Ukisoma Biblia, Mungu alitumia vitu za Kijaluo. Wakati Yesu alitaka kulisha watu 5,000, alikuta wale watu wako na samaki. Wakati Daudi alikuwa anataka kuua Goliath, alitumia mawe. Na ukiangalia Biblia, Biblia ni kitabu ya Kijaluo. Ukiangalia hata Yesu alipoenda pale kwa sherehe, akapata wale watu hawana pombe, akaita pia wao, wewe leteni maji hapa, na alitengeneza pombe expensive kama Hennessy. Hizo ni vitu vya Kijaluo. Kwa sababu hiyo sisi tunaamini sisi ndio dawa ya Ruto. Mimi juzi watu wameniuliza, wewe Alphonse, uko na neno gani ama na jambo gani unataka kufanya hiyo Ruto atoke kwa serikali? Mimi nikamwambia ni kitu rahisi. Mimi najua Ruto ananiogopa. Mimi najua ananiogopa. Akiona naongea saa hii, matako yake inatoa unga. Mimi najua ananiogopa. Na nilisema ile hasira niko naye, Ruto akikutana na mimi hivi, Ruto atatoka mbio. Ruto atatoka mbio. Speaker, kuja unisaidie. Leo nataka kumalizana na Ruto once and for all.
Malizana na yeye.
Leo waoga watatoroka leo. Leo waoga watakimbia. Mimi leo nataka kuanza safari ya mguu, naenda State House. Mimi najua barabara. Speaker, hii nguo bado ni mzito, siwezi kimbia naye mzuri.
So umeona spika
Mimi naenda State House. Speaker, mimi naenda State House.
umeona
Mimi naenda State House. Mimi naenda State House leo.
umeona spika kuwa bauza wako.
Mimi naenda State House. Utapiga. Nataka niambie Ruto. Ukiona mtu anakaa kama mimi, mimi ndio Jaluo mwenye mkonde zaidi. Mimi ndio mkonde zaidi. Na ukiona mimi hapa State House nikikuja one man army, nitatwangana na wewe mbaya sana. Unaona huyu mtu anaitwa Ruto. Mimi saa ingine naangalia yeye akishika jukwaa, anataka kusema uongo. Ukiona analamba mdomo yake, akuna nimetenga hii, niko na plan, tumeweka hii kando. Mimi nakuja State House leo saa hii. Ngoja kidogo niongee na Ruto. Nataka niambie Bwana Ruto, nimekupea masaa, baba alikupea siku 7, mimi nimeona imechelewa. Mtu bana anauliza hapa kama kugawa nchi ni rahisi. Sisi tumeshagawa Kenya, si kuna map? Nani aliona ile map? Tuko na map, Kenya imeshagawiwa na sisi tunaenda na sehemu yetu. Tunawaachia hii kipande kidogo hii. Wabaki kama wanasukumana hapa na pale, wanaibiana. Wabaki wezi, tunawaachia wezi pande yao, wanaibiana. Mtu anatoa pande ya kushoto anaweka kulia, wanaibiana huku pande hii. Nataka kusema maneno ya moja ya mwisho. Juzi nimeona yule mtu ya meno, yule jamaa ya meno amepanua mdomo, anauma upepo. Kazi yake ni kuuma upepo tu akiongea. Ganyofo. Nasema hivi Ganyofo, umeanza nia. Ganyofo ameanza nia ya kueliminate vijana. Mimi babu yangu alikuwa mbaya sana. Jaribu niguze. Babu yangu, wacha mambo ya time. Babu yangu alikuwa mbaya sana. Nataka kusema hivi, na wanabunge, kwa nguvu yenu, kwa upendo yenu, kwa unyenyekevu yenu, munisaidie kujibu. Ndio Wakenya waweze hata kumea kitambi kidogo kama hii yangu. Ruto must. Ndio Wakenya waweze kuweka chakula mezani. Ruto must. Ndio Wakenya wawe na imani kuishi Kenya. Ruto must. For all the international communities to regain faith in the Kenyan dream. Ruto must. Asante sana Bwana Spika, na niko na imani Ruto ashachukua virago vyake na anaenda.